Mashujaa, wachezaji vipenzi vya mashabiki Simba wakiwa wanapasha misuli joto, ama kwa lugha ya kukopa wanasema wanafanya warm up. Ni kuelekea mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya 254, mchezo ambao utakuwa unahitimisha furaha ya wiki ya Simba ambayo ilifunguliwa pale katika wilaya ya Mafinga mkoani Iringa kabla kwenda kuhani kwenye kaburi la mwanachama mwandamizi wa muda mrefu wa klabu ya Simba mwite Hans Ngogo. Kwa hadidu rejea hapa, unaweza kuona kwa mbali, unaweza kuona sehemu ya benchi la ufundi la klabu ya Simba. Lakini nani alibisha kwamba Jonathan Sowah sio Simba mweusi kwenye mbuga ya Simba wekundu? Mshambuliaji kinara raia wa taifa la Ghana ambaye msimu jana alikipiga kwenye klabu ya Singida walimalizeti kutoka kanda ya kati ya Tanzania, sasa ni mnyama pyua. Lakini ukiacha hapo unaweza kumuona kitasa kutoka Mamelodi Sundowns Rushine yuko pale akiwa anapasha. Lakini jina la mchezaji mpya ambaye amepostiwa saa 9 hii ya mchana pia yupo sehemu ya msafiri. Wanasema kwenye maisha mafanikio unatakiwa uanze na Mungu na umalize na Mungu. Klabu ya Simba wanakusanyana kwenye kiduara mzunguko nusu kipenyo, wakifanya dua ama ibada fupi kabla ya kuanza mazoezi. Hii ni ishara kwamba Simba msimu wa 2025-26 wameamua kwelikweli kuhitaji ubingwa na wanamkabidhi Mungu ndoto na matarajio yao. Baada ya hapo, wanasema kudura hazizidi, jitihada zidi kudra za Mwenyezi Mungu. Kitachobakia hapo sasa ni jitihada za benchi la ufundi chini ya kocha kijana Pep Guardiola mwembamba Fadlu Davids kuwapeleka Simba nchi ya ahadi, nchi ambayo wameikosa takribani misimu minne mfululizo kukosa ubingwa. Hao sasa wanagawanywa kwa makundi mbalimbali. Nataka nikuhadisie kuhusu wachezaji wapya tu waliotua kwenye mbuga hii ya wanyama ambayo inapatikana maeneo ya katikati ya eneo la kibiashara la Kariakoo pale Msimbazi. Tazama, utazame, sikia usikie, hao ndio wanajeshi wa klabu ya Simba.
Neo mfupi lakini anapiga boli huyo.
Kama nanili kama Jonathan Sowah kama nanili huyu Mutale.
Kama Mutale. Afu anapenda jezi kubwa.
Haya, yule mwingine mwenye manywele kule kule chini.
Ya Mashujaa, wachezaji vipenzi vya mashabiki Simba wakiwa wanapasha misuli joto, ama kwa lugha ya kukopa wanasema wanafanya warm up. Ni kuelekea mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya 254, mchezo ambao utakuwa unahitimisha furaha ya wiki ya Simba ambayo ilifunguliwa pale katika wilaya ya Mafinga mkoani Iringa kabla kwenda kuhani kwenye kaburi la mwanachama mwandamizi wa muda mrefu wa klabu ya Simba mwite Hans Ngogo. Kwa hadidu rejea hapa, unaweza kuona kwa mbali, unaweza kuona sehemu ya benchi la ufundi la klabu ya Simba. Lakini nani alibisha kwamba Jonathan Sowah sio Simba mweusi kwenye mbuga ya Simba wekundu? Mshambuliaji kinara raia wa taifa la Ghana ambaye msimu jana alikipiga kwenye klabu ya Singida walimalizeti kutoka kanda ya kati ya Tanzania, sasa ni mnyama pyua. Lakini ukiacha hapo unaweza kumuona kitasa kutoka Mamelodi Sundowns Rushine yuko pale akiwa anapasha. Lakini jina la mchezaji mpya ambaye amepostiwa saa 9 hii ya mchana pia yupo sehemu ya msafiri. Wanasema kwenye maisha mafanikio unatakiwa uanze na Mungu na umalize na Mungu. Klabu ya Simba wanakusanyana kwenye kiduara mzunguko nusu kipenyo, wakifanya dua ama ibada fupi kabla ya kuanza mazoezi. Hii ni ishara kwamba Simba msimu wa 2025-26 wameamua kwelikweli kuhitaji ubingwa na wanamkabidhi Mungu ndoto na matarajio yao. Baada ya hapo, wanasema kudura hazizidi, jitihada zidi kudra za Mwenyezi Mungu. Kitachobakia hapo sasa ni jitihada za benchi la ufundi chini ya kocha kijana Pep Guardiola mwembamba Fadlu Davids kuwapeleka Simba nchi ya ahadi, nchi ambayo wameikosa takribani misimu minne mfululizo kukosa ubingwa. Hao sasa wanagawanywa kwa makundi mbalimbali. Nataka nikuhadisie kuhusu wachezaji wapya tu waliotua kwenye mbuga hii ya wanyama ambayo inapatikana maeneo ya katikati ya eneo la kibiashara la Kariakoo pale Msimbazi. Tazama, utazame, sikia usikie, hao ndio wanajeshi wa klabu ya Simba. Kwa mbali kabisa, hiyo ni ishara kwamba Gor Mahia wanajiandaa kisaikolojia mnyama Simba kwa furaha mashabiki wake tarehe
Unaweza kushuti ningekuachia ushuti.
Lakini Simba pia leta Kamara kwenye upande wa kushoto ambaye yeye amekuja kuvaa
Nipige lini?
Mm.
viatu vya nahodha wa ligi kuu wa klabu ya Simba, si mwingine Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Jipara ambaye kwa sasa ni mwajiriwa wa klabu ya Ligi Kuu. Lakini pia Simba amemwongeza Kinambo ambaye yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa sasa, lakini pia golikipa Gulie Tanzania One wenyewe wanasema Yakubu pia akiwa ni sehemu ya jedwali la wachezaji wapya kikosi.
Nimekuwa hivi nywele zangu.
Tulia nikwambie sasa kwenye benchi kushuhudia namna ambavyo uongozi umekuwa kocha Fadlu Davids pale, kocha ambaye kwa msimu huu hakuwa Simba hata kidogo, msimu ambao amekuja kwa kiwango kikubwa zaidi kuwa saini ya Simba hii alikuwa
Kama hapa mwanamichezo, nikwambie tu kwamba ndio dimba ambalo litakwenda kutumika katika mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara, kwa maana ya mchezo wa ngao ya jamii. Utakwenda kushuhudia uwanja huu, pichi hii ikitumika katika siku ya tarehe 16. Ni mnyama ama ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans itakwenda kuumana katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Lakini kwa sasa stori kubwa ni Simba Day, nguvu moja 2025. Endelea kutazama mazoezi haya na ujionee kiufundi zaidi kutoka kwa wachezaji hawa na benchi nzima la ufundi.
Unanitikisa.
Toka Aish Manula pia
Chaki imeiva kama mrefu.
kwa msimu
Na Simba Elie Mpanzu Kibisawala naye yuko hapa kuhakikisha kwamba anakwenda kuipambania. Nani atakwenda kutoka hapo kesho kwenye mechi kubwa, mechi ya kimataifa, mechi kubwa ya kimataifa ya kirafiki, ni Gor Mahia ama ni mnyama Simba Sports Club? Kesho atakwenda kutikisa ndevu hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na nikwambie tu na hapa Ladack Chasambi, mchezaji ambaye alikuwa winga lakini sasa hivi anaenda kama fullback, naye akipasha hapa. Yote hii ni formation ya mwalimu kocha Fadlu Davids ikimtaka acheze kama fullback. Lakini yuko Rushine De Reuck, huyu hapo naye moja kati ya defender ambaye atakuwa katika eneo la ulinzi pale kati, kwa maana anaweza kucheza na Abdulrazak Hamza au Inspector Chamou Karaboue. Yes, ni kikosi hiki hapa zungumzia Shomari Kapombe, Baba Esther, lakini mmoja kati ya mchezaji mwingine anayekosekana ni Musa Pinpin Kamara, naye sio sehemu ya kikosi hiki ambacho kifanya mazoezi hapa lakini nyota wengine ni hawa hapa, isipokuwa wale ambao wanatumikia timu za Taifa Stars. Ubaya ubwela ndiyo kauli mbiu kuu ya wanamsimbazi hawa. Kwa Mkapa hatoki mtu, slogan ambayo imezoeleka sana kutumiwa na miamba hii kutokea pale Kariakoo. Ni Simba mnyama akienda kuzitikisa nyavu hapa, akienda kuzitikisa nyasi hapo kesho majira ya saa 10 kamili za jioni.